Ese nenya khuba rais wa Kenya namwesi senemakho bupresident, mala newulile bulayi sana omwichukhulu wase bali kemile bupresident. Mbabolele esese kukawe ya Edwin Sifuna. Nono nemulola noloma kabali Edwin Sifuna acha khwima ekura, ne wewe nawe oli ano okheche nomundu ukundi yepanga balebe sokhanyolekho ekura ta ye balosi ta, sokhanyolekho ekura ta ye ata balwale ta. Mimi ni Sifuna. Lazima tuseme ukweli. Ne mwami gavana, sikila ese nendabolelanga Sifuna ndi keme ekura, serikali ine ananga chibarua mumasika badala ya khukhola normal interview. Nono khubela enywe mwananga chibarua mumasika, ne omulebe wase babana bewe batrena babili, khuwekho chibarua nicho bamuwechanga khuwelesye babana bano. Ne mukhali nacho ta, chikura kimaeti mbawo ta. Aya, khu kaunti niche, mbabolele khu kaunti. Ese nende Didmas basale, lakini omusale kela khumukhasi wo. Sali omulebe wila khumukhasi. Ese nalekhana ne Didmas nga kakholanga kamasika narekukha nacha khukaba chisendi nekonaka kamasika ke babandu. Mala nacha papa nacha wa Tim. Khukhwamenyanga ese lelo wa Tim. Mala ese nama nabola ekimaeti ino mu Bumula ndi Tim. Kenorere kamapesa balie busa lakini bakhapile nanu yechikura Tim Wanyonyi namwesi. Papa, ewewe icha. Kabali ukenda nende Sifuna nende Tim, wanyolile ekura yase.
Asante. Nyinyi ndio nani? Musakhulu kakhaloma likhuwa lia maana bandu ba Bungoma. Esese nende omundu bali Majimbo Kalasinga. Nabacha khukabana chibarua chabwe echo, Wamboka sabawo ta, Majimbo sabawo ta. Nono khwabanyolera ano ta. Bakoke wandeba lakini khakasenya Wetangula sakafukilila nolayo ta. Mwambu icha.
When you touch the life of the orphans, God cannot miss to bless you. Kama mama amesimama hapa, mzee wake ameenda, kanisa nauliza with a lot of humility, even if we don't have to question some of our elders. Mama amelia asaidiwe, watoto wamehitimu. What is wrong with a leader making a step to touch such a family? What is wrong with that? And Mama, I can give you a promise. I may not be in elective position, but mimi nitatembea na miguu yangu, nitakuandikia mtoto mmoja. You know, let's be honest. Buli mundu, we live in a space of democracy. Na wewe uko na haki yako. Unachagua yako, mwingine pia anachagua yake. Hawa watu wana akili na wanaona. Kila mtu ako na mrengo wake. Bandu befwe, esu mangesi yayila khusili. Ne karundukhilanga mumbakhilo, sekarundukhilanga mukheta.
Bwana asifiwe. Omundekeresha bulayi. Bubwami bulinga kwesanya. Wakhenya noworera kumukongo. Omwami gavana, Banyolo bano sebapila omwami William Ruto ekura ta. Not even, I think less than 20,000. Lakini khubela bamanyile ekhafu nesalile. Bali sayi khabakhama butokha. Bali sayi banjile khukhama kamabele. Ngesalanga sana bolakho. Lakini omwana Omubukusu, omwana Omuluya, yasalile nayima emosi arere ninakho lundi, wakana erusia memosi kindi. That is where the problem is. Khamumbulilanga khembabolela? Hii serikali ya William Ruto, yeye ndiye rais. And it is true, next year we are going to general election. Lakini bindu khabakaba nayo, efwe khulolele seloma khusaba khurere. Khusaba khurere. Khusaba khurere. Hata saa hii wanakawa, by the way, Governor, you remember where we were last week. Wanaenda tena kusubdivide other sub-counties. Na mimi I can promise you, watu wa Kimaeti, watu wa Bumula, mimi Mwambu nitaongeza sub-county ingine hapa before general election. Hii sub-county zinapokuja, hii sub-county, I'm telling you and you will confirm, hii sub-county inapokuja ina increase employment ya watoto wetu. Khukhesakula eliyo wakati ndala gavana wewe noli DC. Bungoma ino siasa yakila, balekha sa Bungoma district yaba yosi paka engaki yeyo. Baloma bali sebakhaloma Bungoma ta. Sayi nocha Mount Elgon, bali ne chisub county khabasa bakhaleya khane. Nono mala bakaba bali baandikila bandu mu sub county. Newe wesakula. Ese khembasaba balebe befu. Elimangakho okibona. Niyo okhamanga okimanyile. Embwa okhapara ori nekhinila mubukele buli ndalo aba yakhusima ta. Wakana enjala ekhekhila nekhinila mubikele bio. Bwana asifiwe. Mufukilila khukendelanga. Limalilisi. Ne baloma bali isumangesi wakana bandu bandi sibawulila ta. Khendirere engo. Mala omwami nama khubona mukhwasi wase yino. Nomukhwasi, your deputy, former deputy governor mukhwasi wase ni. Mukhwasi kamaseni konimo kano sayi. Ewe obita busa nga basho balabitanga. So khomakho, omanye bakokio nomuloma nilenje yeyo, so wicha wakhubolela efwe ano ta. Khukhechanga mumasika ne khwilwacha babami ta. Nolola omundu bali Uhuru Kenyatta. Kenyatta alisimama kura, hakutusi Kibaki. Nolola omundu bali William Samoei Ruto, president wa taifa la Kenya sasa. Yani bere family ya Moi yamubira khwama khumurwe paka asi. Lakini siwabona bali akhoma Moi ate ndalo ndala ta. Mimi naomba nyinyi viongozi, uza sera zako, usitusi mtu, hawa watu watafanya uamuzi. Lakini bandu base be Kimaeti, bandu be Bumula, nabaloma bali isumangesi, khukerekela wakana watila khepusi wakimwata mungaki. Notila epusi wakimwata mungaki, ikwila bikele namwe kumukongo? Bikele. Bikele. Okay. Benga bafukilila khukendela alala muserikali ya William Ruto, sitakho makhono mbone. Yes, beba mikono, ndio hiyo. Mimi niko hapo na Mheshimiwa Gavana leo uko hapa. Mheshimiwa Gavana uko hapa. Mimi nakuomba ukisimama hapa, usidanganye hawa watu. Uko na syllabus ya mkubwa na projects zenye amefanya. Bali ukhabona khulia wakotia lwala ta. Wima nano, obole chiproject nicho omwami akholile, nende nicho akhacha khukhola. So that our people may see and know where we are going. Murio muno, Wele abawe chikhabi. Haya, mufukilila ino next year khwakanane. Khwakanane ne Mutiang'i. Limikukhe libaya, khani yayokele, khane khwakanane.
Yaani, bandu base, khutetea Ruto khwaluma. Yaani Mwambu kakhacha, kakhacha. Ali tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Wakhaba bali wonekha. Niko omwami Wakoli kakhaloma. Barera ano Edwin Watenya Sifuna. Ne barerano William Ruto. Mupira nani balebe? Mwambiwe nolia holie busa senyewe ko mulie busa. Wakati yenyu imeisha, after all you are going home. Kula tu mkienda bwana. Wacha kutusomea hiyo mambo mingi. Hiyo haina maana, kula ukienda. Sakali kario? Akula akifanya nini? Haya. Wekesa Barasa.
Asante sana familia ya mzee, baba ya rafiki yangu ambaye ametuacha siku ya leo, kanisa yetu ya SDA na nyinyi watu wazuri wote, tumsifu Yesu Kristo. Mimi nafika hapa kwa niaba yangu binafsi na familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kimilili kusema pole kwa kupoteza mzee. Tunaungana na kanisa tuwaweke kwa maombi ili Mwenyezi Mungu awafute machozi. Wapo mayatima wengi duniani, mimi nikiwemo. Tunaishi, tunakula kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Wapo wajane wengi duniani. Maya afadhali hata wewe kwa maluno unajua wako umempumzisha mahali. Wamama wengi hawa, wazee wengine wako hawajakufa, lakini nyumbani hawaonekani. Mama anaamka tu asubuhi ajui mzee yako wapi. So hiyo yote tuweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu. Jambo ya pili, na kwa unyenyekevu na heshima, mimi sijawahi kuwa mtu mkubwa hii Kenya. Mimi ni kijana ya mjane tu, mtoto ya marehemu, na nyinyi wote mnajua. Na tuko katika mabishano ya siasa. Mimi tuko na marafiki zangu hapa, wale ambao hawaniungi mimi mkono kuwa gavana ya Bungoma, haina shida. Lakini for example, wewe unanilaumu mimi ati mimi naharibu matanga. Mimi nikienda matanga si lazima nikae hapo mpaka nisindikishe mwenye amekufa kwenda kumzika. Naweza enda na niondoke niende kwangu nyumbani. Wananchi hawa wakinifuata niwatoroke ama niwafukuze niwapige? Jambo ya pili, mimi sijaanza siasa ya kwanza hapa Bungoma. Siasa ilianza kitambo sana. Mimi sio mtu ya kwanza kupangisha watu laini hapa Bungoma. Nono baba Bifwoli enyona mucha muni ngawa timu nende bachili bamwachere 20 nemba bamaye bano 200 200 okakasirikata ekhora mechajo bunyola ngo mutaliye. Na wacha nikwambie, esese mwaka wa 2002 mimi nilikuwa mwanafunzi huko Nairobi. Kulikuwa na kijana yangu mwingine, kijana mwingine rafiki yangu pia alikuwa University of Nairobi, ambaye ni kijana ya huyu mzee Bifwoli, aitwa Kevin Wakoli, anafanya KRA kuna Nairobi. Akakuja akatutafuta sisi tukiwa vijana wakati hiyo, akasema baba yake ameshinda kura ya mjumbe ya nomination ya hapa Bumula, lakini amenyimwa ticket na mtu anaitwa Welime. Sisi tukatoka, tiketi ya huyu mzee Bifwoli walirushia kwa dirisha, tukuwa tumeshika mori tunatafuta huyo Welime. Mimi tukatoka Mwenge House pale na kijana ya ndugu huyu Bifwoli, tukaenda bakhuyira mu Central Police Station. Omusikari kenga khubona ke engineer kama khona arera cha engine nanja khukisa sendi. Mzee, nakupea heshima. Nocha muningana wikhalayo nonyola 50,000 ikhale bwene, lakini bano nabandu ondakho nembawa 200 che korokoro nobona bura bukhocha wikhalewo. Alafu Mwaka ujao ikifika, hakuna mwenye amezuiliwa asitafute kura. Na kura kutafuta, unatafuta na style yako. Kura ya kutafuta, unatafuta na mbinu yako. Nyinyi watu ya Bumula, mimi nimesikia watu wanasema hapa ati nyinyi kura yenu ati mmechukuliwa, mmefungiwa mahali kwa store, ati mwenye kufungua ati huyu Bifwoli Wakoli. Hiyo ni kweli kweli? Kama yeye mwenyewe yake alijaribu kusanya ikakuwa ngumu, ikakuwa kichache, sasa atasanya nyinyi wote awapeleke kwa mtalii namna gani? So hata mimi nilikuwa nimepanga nikitoka hapa niende nyumbani, niende nipumzike, lakini kwa sababu hao watu ya mtalii wakiona watu wakinifuata wanakasirika, shauri yenu. Sasa siendi, mimi nakaa tu hapa sasa. Kama ni kukasirika, shauri yenu. Mimi nikitoka hapa, wananchi hawa ni wa Mungu, mimi pia ni mali ya Mungu. Wananchi wakitoka hapa wanaenda kwao, mimi nikitoka hapa naenda kwangu. Wewe ukikasirika uende ulale kwa lodging, shauri yako. Mama, namna gani? Mimi miaka yangu haijafika 40. Chenye mimi natafuta, hata kama unajua hawa wananitafutia makosa kwa sababu na huyo mtalii yao huyo walisanyana, wako kundi ya watu karibu 200. Mimi niko peke yangu na Mwenyezi Mungu na malaika. Nimewahangaisha mpaka miezi 3, mpaka wanazunguka hivi kizunguki na wakamata mpaka wanakosa mahali pa kwenda. Alafu wananitisha ati nisikuje hapa Bumula. Esese papa wose kafwa, mai wose kafwa, name enasianda nakenda na bikele nechesiboti wamai wasali bweneyo ebweneyo niyo nakhulira namakhwama bwenawo balinja mu form 1 mu form 2 nacha wa papa wasali baling'oli ese nende be Bumula sakhulekha nanyo tawe. Nabo bosi baenja chikura eBumula mwesi musabake ni Bumula eneno. Na hakuna mwenye ako na store ya kifuli ya Bumula ambaye amefunga ati ameweka hapo. Nyinyi watu ya Bumula, hii kura niendelee kuomba ama niwachane nayo? Niendelee kuomba? Nione wa kusema niendelee kuomba, niendelee kuomba. Mheshimiwa Bifwoli, simama uangalie huko nyuma bana. Simama angalia huko nyuma vile watu wako kurumuka. Alafu limalilisi hii kanisa ya SDA, kuna mambo mbili ambayo nimejifundisha hapa. Jambo la kwanza, umeona wakicheza hapa, wanatingiza tu kuanzia hapa kwenda juu, na wanaimba pole pole pole. Na wale wasichana wote wa kanisa ya SDA nywele wananyoa inakuwa fupi kama hii yangu. Kama uko hapa na huna bibi, hujaoa, enda uokoke, utafute bibi kwa kanisa ya SDA, hana gharama mingi. Nywele ananyoa tu, maana wala magani inasonga mbele, si ndio? Alafu kuna watu walikuwa hapa tukianza mwanzo, wakaongea, naona vidole yao wananyosha kwangu. Siasa tuko na uhuru wa kutembea, uko na uhuru ya kumuunga mkono mtu ambaye unataka, ama namna gani? Wewe ukitembea na fulani, mimi pia natembea na tofauti, ama iko shida gani? Huyu Jack na mimi, mbali na tofauti ya siasa, I have a history with your member of parliament. Huyu Mungu akimuita mwaka wa 2098 huko mbele, mimi ndio mwenye kusoma historia yake. Mimi na yeye tuko hivi pamoja hivi kabisa. Lakini bako ukiubona kholi alala na bikhaile mu serikali ese khumwatilanga kho akhabe barabara ndala akhaba chibili kama nakakilanga na khwasimana naye sente chimoni chewe mu serikali. Ita mnataka niendelee kutembea na Jack kama nimtoroke? Niendelee kutembea na yeye? Tuko hapa leo, kesho tutakuwa huko kwao. Nyinyi muendelee kuniunga mkono wale watu wa kiburi, wa kujipiga vifua, wale ambao wanafikiria wako na pesa mingi zaidi, wanaoni hii Bungoma mwaka ujao mwezi wa 8 tutawasafirisha mapema na asubuhi waende kwao. Sasa kama uko hapa na wewe ni mfuasi unapenda wananchi wenye kupiga kura ni wananchi hawa, wamama wa kawaida hawa, hawa mama wa kawaida hawa.
Mubukulanga barobore. Mubukulanga barobore. Na mubayira muninga. Na mulekha mayi banengo. Na mulekha basoreri banengo. Omundu yomba ni akhacha sana mucha bukula kamapesa sikila aba kumwaka kwicha aba kakwila akhabatima neso makhacha lundi sikuni tawe. Alafu tukae hapa, ikifika next year tuone nani mwenye kuomba Mungu wa ukweli na nani mwenye anafikiria ati utakuja kutisha wananchi uwaambie ati kura unapiga hapa, kura unapiga hapa. Wananchi hawa msikubali mtu awadanganye ati piga kura hapa. Nyinyi mkiwa na shida mnajua kiongozi mwenye anakwenda kuwasaidia. Yule mwenye kuambia ati piga hapa wakati uko na shida, huwezi mtafuta, hawezi akapatikana. Kwa hivyo mimi nimeambia hata huyu Jack, kila mtu ako kwa safari, na mpaka ufike mahali unaenda ndio isemekane umefika pale ulikuwa unafanya nini? Unaenda. Hata mimi pia niko na safari yangu. Sisi hii Bungoma yote hii ni kubwa. Sisi wote tuko na ambitions. Sifuna akitafuta kiti ya urais, akikosa huko mbele, hata mimi mwaka ya 2032 nikimaliza kuwa gavana ya Bungoma miaka 5, hata mimi nitatafuta urais ya nchi ya Kenya, na nikipata itakuwa sawa sawa. Lakini usichukue mahali penye mrengo yako ufikirie wale wengine sasa ni wajinga. Hii siasa ni hesabu. Kabla ya 2022 mimi na mrengo yangu ambayo nilikuwa tulipiga hesabu. Mrengo pia ile ya kina Mheshimiwa Jack, hawa watu ya DAP, watu ya Raila pia walipiga hesabu. Na tukielekea kwa kura, sisi tuliamini tutashinda, hata hao pia waliamini watashinda. Lakini baada ya siku kufika, sisi tukapata, hao hawakupata. Raila akapiga hesabu, akaruka kwa serikali kwa mlango ya nyuma, akafukuza wengine, akaketi. So siasa ni kupanga hesabu. Siasa ni kupanga hesabu. Na hiyo tukifanya hiyo hesabu, msituchukie. Sisi tukipata Mheshimiwa Jack, sisi ni mandugu zenu. Nyinyi pia mkipata, nyinyi ni mandugu zetu. Kwa hivyo hakuna haja ya kusambaratisha safari ya mwingine na yeye atembei safari yako. Majija akawera mwejikabiko. Mugava naona mlola ndoso na masendosia. Ndosia ita. Ndio ni kusema mimi natoa hii kiti cha gavana kwa mkono. Kwa mkono. Haya. Mivolo langa kenyu moso, langa msebweni ta. Wacha nipatie hawa mama zetu ambayo mzee amewacha, kila mama shilingi 25,000.
Sasa ukiendelea hivyo, na mimi naomba kwa niaba ya matanga na hata nipatie kanisa 20,000. Mwami baelesi. Mwami Didmas wamakhuloma bulayi. Wa Sifuna ao okhebila watila khota. Efwe sekhulikho ne shida linawe yosa bekura, lakini ulatila wa Sifuna tawe. Watu wa Bumula niwashukuru kwa kunipigia kura niwe mbunge wa Bumula. Safari hiyo haikuwa rahisi. Hiyo ilikuwa ngumu sana hata kuliko saa hii. Mwami gavana, mimi nilikuwa napigana na mtu alikuwa ana deal na deputy president direct. Na deputy president alikuja Bumula hapa zaidi ya constituency ingine yoyote hapa Bumula. Didmas, wewe unajua hiyo. Watu wa Bumula niwashukuru sana. Yaani inywe mutosia. Ekura eyo mwapa, bamayi mwapa, nende bapapa mwapa tu. Bakhomanga. Ali Wamboka sanyala ta. Ali khane kakhola arie sanyala ta. Lakini saa hii wale bakhesia, mbose mheshimiwa ori. Hiyo ni nyinyi na mapenzi ya Mungu. Baada ya kupiga kura, mimi nilipigiwa kura kwa chama cha DAP, Azimio. Na nyinyi mlikuwa na sababu. Hapo kwa kura tulikuwa na mtu ya UDA. Kulikuwa na mtu ya Ford Kenya. Wakalamba chini. Mkanipa. Mimi ni kiongozi wa msimamo. Na mimi naelewa sana kazi yangu kama mbunge. Hapa Kimaeti tumefanya kazi. Kuanzia kwa hii shule ambayo tuko. Ukitoka nje hapa, angalia tu. Hizi classes nne mpya ni za Wamboka.
Hizi zingine tumeweka tatu ni za Wamboka. Hizo zingine zilikuwa kizungumkuti, mjue ni za nani. Ukitaka kujua vile maneno iko. Hapa secondary school tuko na administration block ambayo inang'aa. I want to develop my schools into centers of excellence. Hapa Kimaeti niko na ghorofa 5 ambayo ninaendelea kupigana nazo. Bandu bange, baada ya hiyo, katika constituency yetu ya Bumula, mimi nimebalance maendeleo. Mimi nilipigiwa kura kwa chama cha Azimio, lakini kimaendeleo, pesa ambayo imekuja Bumula hapa, Didmas yako hapa. Juzi tulikuwa Panafric, Governor Lusaka ulikuwepo, Opiyo Wandayi waziri alikuwepo, akatoa budget ya REREC Bungoma mzima. Budget yake ni 2 billion Bungoma. Bumula peke yake iko na milioni 700. The highest kuliko hata kwa ndugu yangu Kimilili. Ni kujipanga. Mimi nikiingia hapa, tuko hapa na maji kubwa sana. Mnajua Raila alinipa kiti cha uchairman. Hadi juzi Wetangula anitoe, nimekuwa chairman wa PIC. Naenda kwa chairman, naenda kuomba, wananipa maji ya Namuningia damu milioni 700. Inaendelea. Saa hii tukiongea hivi, Msakasa nikiingia TTI ilikuwa na watoto 200. Sasa tuko na watoto 4,000. Tumejenga mashule, tumejenga hostels, inaendelea. Tumeanzisha ingine inaitwa Cardinal Otunga TTI. Watu wa Bungoma, katiba inasema kila county lazima ikuwe na energy center moja. Na nataka nimshukuru huyu gavana Lusaka. Wakati tunapigania energy center ya Bungoma, alinisaidia sana, tulienda na yeye kwa REREC. Na mimi ni first term MP. Waluke amekuwa term 3, hakupeleka kwake. Kapondi term 3, hakupeleka kwake. Dan 3 terms hakupeleka kwake. Huyu Didmas rafiki yangu term 2 haijaenda Kimilili. Mimi kupitia kwa urafiki na Governor Lusaka, na governor nakuheshimu sana. That's why I have very soft spot for you. Tukaleta energy center. Didmas watu wake leo wakitaka energy center wanakuja Bumula. Watu wa Mount Elgon wakitaka energy center wanakuja Bumula. Sasa hivi tunaenda kuwa na the biggest KMTC in Bungoma County. Haikuwepo. Nikiingia haikuwepo. Sasa tunaenda kuwa nayo. Siasa sio kufuatafuata kuwa sycophant. Siasa ni kupanga vile utalete maendeleo. Sakari karibu bandu bange. Hiyo ndio siasa. Na hiyo ndio kazi mimi nafanya. Kimaendeleo niko na maendeleo mengi hapa Bumula kuliko Tongaren, mahali Secretary General anatoka wa chama hiyo bandia naitwa Ford Kenya. Tuko na maendeleo kubwa kabisa kuliko huko. Rafiki zangu wengine wanasema mambo mengi, maneno ya William Ruto. Wewe ukienda kwa raia uombe kura unakuwa na manifesto. Mheshimiwa Ruto kupitia kwa watu wawili, Musalia Mudavadi na William Ruto, walikuja kwa Waluhya wakaomba kura. Walikuwa na manifesto. Bandu befwe enywe ninyo mwanji bulese, kazi yangu ni kupigania interest za Waluhya. Na walisema barabara zilizokuwa zimeanzishwa na Uhuru Kenyatta watamaliza. Hadi leo. Basi ange bahalo mano Mwambu aliicha obole niko Ruto akholile nenya khukhebusia kwanza. Chibarabara eya khukhwama Musikoma khucha Dorofu ilianzishwa na Uhuru Kenyatta, hichaisha. Ya kutoka Musikoma kukuja Mateka, Bumula, Mianga, Malakisi, Ebireri, contractor hayuko. Ya kutoka Sirisia kwenda kwa Mheshimiwa Waluke haija, ilikwama. Hii ya Misikhu Brigedia ilikwama mpaka Chikati. Juzi ameinua mkono kaambia watu wa Tongaren, msiniue bure, mimi sasa ndaweka murram. Ndugu zangu, mradi wa kwanza wa Rais Ruto Bungoma alikuja kwa hospitali yetu hapo. Mpaka leo serikali haijaweka equipment kwa hiyo hospitali. Mpaka leo. Alikuja, tukakuwa na Madaraka Day, tukakuwa na stadium. Mpaka leo imekuwa malishe. Tukipiga kelele kidogo, wanasanyana wanaenda hapo, ati sasa inaendelea, inaendelea. Imekuwa sasa kama mara tano. Shamba iliyokuwa airstrip waliuza, waliuzia Muhindi anaitwa Rupa. Juzi mumeona speaker akiwa State House. Ha? Didmas. Wabao ati anaambia rais, tuko na smart city hapo, tutajenga airstrip. Ati noli 24th floor, ati ukiangalia hivi unaona Tororo, ukiangalia hivi unaona kwa Ruto. Shame on him. Yeah, ametuangusha. Airstrip yetu ya Webuye, tukipiga kelele wanaleta chairman hapo Kositany. Imefanyika sasa ni miaka 4. Watu wangu wa Bungoma, niwaambie, bajeti ya mwisho ya hawa majamaa imeisha. Hizo barabara nimename zote. The highest road iko na pesa mingi ni hii ya kutoka Mateka kuja Mianga kwenda hivi na mingi, lakini ni 84 million peke yake. Hiyo ni kilomita 1. Zingine niko nayo hapa. Misikhu Brigadier 34 million. Itajenga barabara gani? Hakuna bajeti ingine kwa hii serikali. Ndio uliona juzi tulikuwa na speaker hapo na aho lako sana kababaika, kasema tuko na contractors kwa hizi barabara zote. Mwambu somwesile basi bulayi ta, ndombola ori Bumula neno contractors bali khu barabara ta. Watu wetu wanaumia, na ndio mnaona sisi pahali tumefika kutoka 1963. Mluhya ameumia. Viongozi wetu wako mbele, wamekuwa wakanjari. Kazi yao ni kusema Mkikuyu akiwa, oh, tusupport Mkikuyu, akimaliza ni sisi. Wakimaliza wanaruka kwa Mkalenjin. Oh, tusupport Mkalenjin, akimaliza ni sisi. Hapana. Saa hii hawa wanasema, nisikia speaker anasema ati sio 27, sasa ni 32, sijui 42. Hiyo tumemzoea nayo. Na mumwambie we wish him well. Mwambu bolele omundu oyo, we wish him well, hatuna maneno. Sisi kwa sababu ya hiyo tumepitia yote. Bamayi bano bosi bebula. Fwesi khunu makhununia sa bamayi. Nga bamayi bachalo ba Kikuyu nende bamayi bandi. Na sisi, governor, tumeamua. Ulitusaidia tukapata daraja ya Malakisi. Kena, tulienda na wewe. 329 million imeisha. Nakuita twende tulaunch. Lakini tumeamua. Kama khwaka Sifuna kano sokhwakhuchekhakho ta. Bandu befwe Baluhya tumeamua. Sisi na tuko na lineup. Mnataka mjue hiyo lineup? Mnataka msikie lineup? Namba 1 kwa goal, Kalasinga. Safu ya ulinzi tuko na Eugene Wamalwa, Caleb Amisi, Mheshimiwa Oundo kutoka Busia. Wing moja tuko na Boni Khalwale. Wing ingine tuko na Godfrey Osotsi. Namba 6, khulola sibala sikenda siriena, utility midfielder, bali Wanami Wamboka. Na ino kanya ila hano mabonga ino khufulia fulia khupa khumalebe, sahau hiyo maneno bwana, huwezi kimbia na mimi. Bandu befwe, namba 8 anaitwa George Natembeya. Namba 9, na msikie, taarifa ifikie Ruto. Namba 9, yule ataonana na yeye. Lusaka sokhwakhuchekhakho ta, gavana. Kuka nakhusima, sokhwakhuchekhakho ta. Namba 9 anaitwa Edwin Watenya Sifuna. Moni kwa moni, macho kwa macho, ana kwa ana. Muko tayari ndugu zangu? Muko tayari tuende tuchukue uongozi? Muko tayari ama muko tayari? Nyinyi ndio nani? Chakana nende silongo bakhaba. Bubwami buno khukhucha khuyima kwa hali na mali. Hata kama na damu yetu tunaenda kutafuta.
Sisi tumekataa. Tunataka mtu yetu akuwe hapo. Bibindu bye khukhurera chisima ano mbe mbwa mubikele. Bandu bano bakhuwa heshima bakhupile kura, okhalangakho bandu be Bumula oli mbwa tawe. Chisima mubunge mbamo. That is why you never spoke. Wewe hauna bill yoyote ulikuwa nayo bunge. Didmas huyu anajua. Huyu ako na bills bunge ya Kenya. You can Google. Mimi niko na bills tano. Wewe haukuwa na bill yoyote. Bikhuwa bye chikhima, khumusala, ekhasi ne mwesecha, ebyo bye masika. Ebumula. Wandase nakhubira wakhe ikoria nebyo khwamalana. Linda 2032 nokhuyima bindu bindi 37. Khakhulekhele pawe bano nibo upana nabo. Mimi nilikushinda, wachana na hiyo maneno. Bandu be Bumula, nyinyi ni nani? Gavana, wewe ni rafiki yangu. Na kusema ukweli, umetusaidia Bumula. Umetusaidia Energy Center. Umetusaidia daraja Malakisi. Umetusaidia matching fund ya pesa ya REREC. Wewe umetusaidia. Na wewe ni mzuri. Mimi sina shida na wewe. Sekali kario? Saa hii nasikia vile Ruto alisema wewe ndio unasimamia campaign. Shida yako ni huyo jamaa. Sakenyanga omundu kanina ta. Anakutafuta seriously. Seriously. Sasa ujipange. Kakhupilisia bunge naku. Wesi uchunge gavana. Mwisho, harambee haziwezi jenga nchi. Today bakhaba Eldoret. Hawafanyi harambee huko, wanapiga rally kwa sababu vitu yao yote wameweka kwa budget. Efwe eno, speaker khwama naba hapa serikali ino yingira namba 3. Efwe namba 3 niyo khumanyire Lusaka ino kama speaker. Seli ebweni ta. Saa hii nisio kecha khukhola eno bali chiharambee. Sikila budget yawe. Bandu Baluhya chiharambee sechombakha Bumula namwe Bungoma tawe. Bakalenjin sina bakhola empowerment. Sisi tunataka pesa ya realistic development kwa budget yetu. Ako niko khwenya omwami, senenya ndome mbira ta. Ewe wakhakhola orie Lusaka okhalomakho Sifuna ta. Liongene. Okhalomakho Sifuna ta, nefwe khuendelea busa bulayi. Sekali kario? Gavana yicha, olile sikile omusale wa Arthur. Mala wesi omusale wa Sikuka. So,
asante. Basi, asante sana. Mheshimiwa Wamboka, naona unajaribu kunipangia speech yangu, lakini mimi niko na speech yangu, nitasema vile nilipanga. Lakini kabla hivyo, sesi nechile ano khurera rambirambi khumusale wange Arthur nende family ya marehemu Joseph. Arthur huyu ni rafiki yangu sana, tumejuana nikiwa PS, Ministry of Livestock Development, na tangu hapo tumekuwa marafiki. Hata nikikuja huku nilikuwa nakuja kwa mzee. Ukiangalia katika kile kitabu, picha moja tumepiga na mzee ambaye ameenda. Na niliomba Mungu sana hii siku isifunguke, nikuje niseme pole. Manyile ndi burafu. Hata niko bandu balabolanga ano kamakali kano kosi. Bakhoba luya sa bandu kamaru. Ewe namanya niko olikho obiriramo. The family is undergoing a lot of pain, and we can only say pole wase. Ese papa katiba nende kimiaka 32 kiongene. My dad died when I was 32 years. My mother died 2 years ago. So I know what it means to lose a parent. And thank you nende family yenywe. Ese mbolanga ndi omundu nali mtu akiwa mzuri, matanga inakuwa makwalafu hivi. Na mumezika baba yenu na heshima. Lite lino selili rahisi ta. Hata omusakhulu niye ali vile walisema alikuwa smart, you have lived to that expectation even in his death. Asante sana. Thank you. Mungu ataweka mahali anaweka watu wake, mahali pema peponi. Mala bona bandu nge bakwile, abele basima omusakhulu yuno. Continue carrying his legacy, continue carrying his name. Ese Kimaeti sendi omukeni ta. Mimi nimekuwa hapa, ese wanjisia ecounty yino. Hii shule ambayo tumekaa, na shule Kimaeti boarding, niliwajengea, I built a dormitory, bought the mattresses and beds during my first term.
Nikakuja hapa pia Napara, nikawajengea hiyo shule, nikaroof. Ngeusabile musale wange kwa niaba ya papa, I've already told my minister for water, this month tutakuja kudrill maji hapa katika hiyo shule vile umeuliza. Erigi ilakhola kwa heshima yange khwiwe nende papa wowo ochile. Niye ali makombe yesi asangale. Na kuna vitu mingi pia nimefanya hapa. Ndi happy mheshimiwa kakhabola. Mala kakhanjeta sana. Sikila kama khuloma ano kabala bindu. Sikila alekha yima two term, namwe wenya one term. Sewenya two term? Ikana, ikana tawe. Tawe, two term. You want another term? Ndikho nicha tu, wewe ukila ori kwa kawe, ndikho khwicha sa pole pole. Nyinyi mumehubiri, mimi pia wacha nihubiri yangu. Mundekeshe kila mtu manye, buli mundu aliyo aloma kakewe nacha, nokhasangalile ta, sekhupa ta, sekhuyingilila ta. Sikila chikura chino enye mukhape 2027 August. Bulayi mbo is secret ballot. Buli mundu akhache na hapana, e crowd ino sasa sayi Ruto kecha ano baloma bari two term. Hata sayi timu kecha ano babola bari timu wewe ngene niye khulindilenge. Mala Didmas ali anano. So, ese nabelekho musiasa. Na vile wamesema siasa ni what have you done for us? And I'm happy that the Mheshimiwa has acknowledged the developments that this administration has done. Malakisi khwacha nenawe munani is true. Energy KeNHA, Energy Center, this administration. Bona lundi, we talked to the president, mala wesi wa raise kamakhuwa ka Mianga SGR. Sinakhabola ndi wareba mubunge. You talked about it. SGR yabelekho yakama Amukura. But we went and asked that iche ibire Mianga. The only place that SGR echa khubira in the whole of Bungoma County eli Mianga, which is in Bumula. Hata efwe nakhwama eno khwenya khucha abundu, we shall be coming here, khunina waena mu SGR. Ne khucha paka Mombasa. It's a game changer. Ebarabara eliyo bari Rironi Mau Summit. Elikho yicha ne this dual Kimwanga yosi, you know it. It is part of the program ye khurao dual carriage. Bandu befwe bakonanga abele khungira bachicha ne chibarabara, wanalala huko kwa sababu ya congestion. Nocha sayi chino, ekasi yeli khendelea, we are going to be part of the beneficiaries. Edamu ili anano wama khubola omwene, bari Namuningi. Over 200 million eli khendelea. Anano, this administration. Wesi nga wama khubala niko nani, niko wenya bakhuwe two terms, sesi ndikho ngusia injili ya two term nende maendeleo, niko Mheshimiwa Ruto akholile. Ili tukiongea tuwe fair. Khube fair to everyone. Omundu kenya two term, kenyela two term, nese kenyela owasie two term ta. Awasi. Hapana. Mala wabone Mheshimiwa Bifwoli bali anano. Mheshimiwa Bifwoli is here. 2005. This Bungoma was the only county. That time it was a district. Wakhabula orange nende banana. Fwengene khukhwapa nende banana. But fwe khwapa banana fwengene, the rest of the country voted ODM because of Bifwoli, Wakoli, you know, Wetang'ula nende Kombo, who were in government that time. Mheshimiwa Jack ama khuneme line up. Narekeresia sana. E line up iyo, khembabolele bung'ali, eli sawa, I agree. Lakini e line up ye Baluhya bongene, Omuluhya yengene socha mubunge, Sifuna kakhema, he will need other communities to support him. So the lineup must be all inclusive. Kaba kari mucha khubeana anano, khuri bari Sifuna acha khubira ekura. Mala line up Osotsi, wamwene namba 6, khane nanu namba ngapi? We are not going anywhere. We are lying. Ne bandu saa chino benya betile khwikoti lia Sifuna balilekho. They want to pass. Mbone mama abere anano bari nanu? Masivai. Ewe saba chikura lekha ori Sifuna. Yani balenyanga bari betile khu Sifuna babire chikura. Ombeni kura yenu. Bola bandu manifesto yo, what you are going to do. So that people can judge you as a person. Sekali kario? Tawe. And I've also done bindu bikali busa muno. Nakholile ano nesoma ano chinani chinende mheshimiwa ali ano Wambulwa. I saw him, the MCA of this area. You see? Olabona mheshimiwa Wambulwa akhola bindu, chisendi chino ese executive, nise orumanga ne chichana. So I also ask, chinani bili ano bindu bikali busa, khuli nende Musamba Water, Kitingia, Bukirimo, Kitavisi, Bitobo Water, bino byosi. Sesi abanga ndikho njima chikura abe ndetila khubyene ebyo. Leadership is about what you have delivered to the people and changing a people's lives, not rhetoric. Yes. Nono fwesi nekhwicha nicha khwibira injili, ata khuli ano Mheshimiwa Jack. Ewe siwapanga khumupira, ma Jack nomusale wange. Ata sayi khwama atayi. Bamurumanga nabukulakho sindu fulani abundu nemuminakho. Bulayi nikwo tu, mumanyire. Mbarebe muli ano, sekhuli nende World Cup sayi? World Cup khabapa ita. Mpira bapanga chidakika chinga? 90. Half time chibechanga chinga? 45, ne wirayo ne upa 90 ne kumupira kwa wala bakhuchunga nocha extra time. Kumupira kubechanga half time. Ruto khape 90 minutes. Amale 90 minutes. Hey, amale. Ne mayi ali anano. Mayi ali anano. Mayi wene upe chapati orechanga khulubeka lwa mopindwa. Opindwa nyabe chapati ita. Nono opindwa ndi niyo TUTAM niyo khulabolanga nebe chapati enywe murie na wazee. Maze khubayikilila ta, Mheshimiwa Jack. Wabone, efwe khuli, ino siasa ilinga chitimu, efwe khwepangile khuli nende timu yefwe. Fwesi khwalindile, tunangoja timu yenu ikuje. Sikila naulile Martha Karua ari acha paka khwitepe. Naulile Kalonzo Musyoka ari niyo musakhulu, karamile nende risasi moja, yesi acha paka khwitepe. Bino bilamubira, abaka kewe kawo. Riggy G ari sendi nende numbers. Maraga ari kaba CJS yesi kenya khuba Matiang'i, ate notima chimbilo abene oba namba musiembe bari wo mukha Matiang'i. Yesi bari ayimile shikura. Nono sisi tunangoja hiyo timu ikuje. Khulaki bwana, rere timu, ne yicha ne fwesi khwipanga according to how the team has come. Sifuna nalimo, fwesi khulepanga khumanye khuri, nese khwame no khupanga khurie. But if he's not there, also mumanye, semukhwisie engaki yo ta. 35 years. Khutase lundi ba Riggy G khuche lundi bweneyi, babatase 10. Kama ena ase fwesi khulimo ta. Khwalobile. Mana wase bandu befwe khukhebililanga ta. Riggy G kechile ano bandu bamupira chimbi. Riggy G was my classmate. We were employed the same day, tarehe 16 kumwesi kwa lulala 1989 nge DO. Sekamalakho ekasi yo ta, kalekhela khungila. Kecha ano, Mheshimiwa Jack wabao, Mheshimiwa wabao, khwaba kiwanja ndege. Khwamureba khuri, khutasekho bindu. Tuongeze, efwe khwakwisia ratili. Sisi ndio tulipiga kura eya kwisia ratili, Mheshimiwa Ruto to be president. Ne Riggy G akhubola ari mimi ndio mtu ya shares, shares yenu iliisha. Mukhebulila? Ati shares chenye cha wakhorusia nono msiulize mambo ingine, mimi ndio nakaanga kwa mlango ya shares. Nono kecha ano bari khumupila chimbi shares chefwe cha wakamisia wa. Hiyo hapana wase. Mpaka fwesi khulabola bandu befwe. Tutawaambia. Fwesi khulalosia. Hey, tutakuja kuzungumza pole pole pole. Ese sekhomanga omundu ta. Ata omwami nge kambola ari coordinate, ese khuwoya sa pole pole. Nofukirira kakange, bulayi. Noloba, nocha tu, lakini aba wandekeresi. Aba wambuli. Kanisa niwashukuru. Sikuwa mkihubiri, lakini najua SDA inakuanga kanisa mzuri, hata mimi nitawamina kitu. 220,000. Sesi ndikho bawelesi. Na Mheshimiwa Didmas, najua wewe vile unakaa. Nende bandu bano sebali bakali sana ta. Sesi nendekho. Mimi nikiwa na yeye. Sekali kario? Efwe khuli practical people, sesi nendekho. Tukimaliza matanga, mwili ikienda kuwekwa mahali, sisi tuende mahali, muchekhe ngo nende sindu. Semwakhaba nende governor. O coordinator two term ya Ruto. Ndolekho kwanza mungaki muri two term, two term, ndole. Basi. Sekhubole lola, lola enyuma obone. Two term, two term, two term. Sasa tukienda kukutana nawapatia two term. Kila mtu 200, 200, 200, 200, two term, two term. Tukisaidiana na hiyo Mheshimiwa Didmas. Alafu tuone mnafanya namna gani. Bwana asifiwe. Kala hakumasika.